Karibu Menge. Baora. Tuma Mungu ananose amani fasi chose.
Labda
Bano tere mucho.
Abe mwana mkiya
Lakini
obe habere
hala moniskwala.
Leo tumepatikana Mikenke pamoja na ndugu ambao ilikuwa ni siku mingi tumeachana juu ya vita ambayo imepitikana hapa Mikenke, lakini ni furaha sana kuwaona. Tungependa tu muongee maneno kidogo tu kisi mnajisikia kufika tena Mikenke, mnaona tena wandugu Wanyamulenge mulikuwa mnaishi nao tena na wenye mmeacha vile kule wajue kama ni kweli mmefika hapa. Acha tuanze kwa dada yetu, utasema jina lako alafu useme tu neno moja.
Mimi naitwa kwa jina Zofina Sara.
Ulikuwa unaishi hapa Mikenke?
Hapa Mikenke ndio kwangu. Tukakimbia hii vita.
Ilikuwa mwezi wa ngapi?
Ilikuwa mwezi wa pili. Sikamie tena tarehe. Tukakimbilia Kiseke. Na mpaka hivi tuko Kiseke.
Kiseke ni sehemu gani?
Kipupu maki
chini ya Kipupu mbele.
Na hivi tuliwaonaka kule kwetu, bakafanya mamitingi pale, tukafurahi na mpaka bakatuambia aseme muende lema kule, na njo tukajitoa tukakuya.
Hamkuwa naoga sasa wakati mlikuwa mnakuja?
Hapana. Si tulikuwa na bakomersa.
Acha tusikie mama naye hapa.
Nitasema nini? Mimi mzee.
Jina?
Sema jina langu Vumilia Wobenga. Mimi nafurahi tu kuona tunamuona.
Asante sana.
Tunafurahi sana. Juu tulikuwa tunawazia hatutaonana tena. Na hivi penyewe tunamuona, tunajitoa kusema tukue kumuona kama mwiko na sie turudie. Na njoo vyote vile.
Na nyie mungali?
Na zetu tungali.
Batoto biko sasa.
Batoto biko sawa.
Bababa?
Bababa, mie ni kwangu mujani wa miaka na miaka. Miaka na miaka.
Ulitoka hapo ukiwa mjane?
Niko mjane miaka na miaka.
Sasa ulishafika kwako?
Mie naishafika kwangu Mikenge, Mikenge ndio kwangu. Na ndio hapo kwenye nafika. Niko nasemea hivi.
Okay. Acha tusikie naye dada hapa.
Mie kwa jina langu Namlanga Janet, Mama Dynamic. Mie niko mujani wa miaka. Tunaendaka kule Minembwe kumkutano wa wajani
wa Voki.
Kila mwezi wa 8 siku 15 tunaendaka kule. Hii vita tulikimbilia Kipupu, hata hivi tuko Kipupu. Tunafurahi, tunaona mweye huko. Tunafurahi tena sana.
Hivi mnatoka Kipupu?
Tunatoka Kipupu Leo.
leo. Mlitoka na saa ngapi?
Basi tuliacha tulienda tunakula.
Tulikula asubuhi.
Hatukukua tuilamukia sana.
Tusikie dada naye basi neno moja tu dada.
Na mimi kujina bananitaka bia onda Zawadi. Tulijisikia tu kufika huko. Tuliona bandugu kule bakatuelezea kama muungano inakuwa na kitu, na sie tukajisikia na sie tutembelee bandugu. Tukajisikia kufika.
Aha, sasa kwa wale wenye mumeacha kule mtawaambia nini?
Tutawaambia tulitembea sawa na tukaona bandugu tu.
Na mkatupokea sawa.
Na mkatupokea sawa.
Aha. Sasa kurudi sasa mnafikiria nini kuhusu hilo swali?
Kurudia huku. Tutarudia.
Tunakuangalia.
Tutarudia.
Si tuko mu mateso kule.
Kweli. Acha sasa
Mtoe
ujumbe tu kwa wale watu wote wenye walikimbia maeneo labda wiko na oga, wiko na nini.
Manake
Watu hivi tunafika huku watu wote wanakuwa huru.
Sibataona foto. Foto yenu.
Sasa acha tushukuru sasa
pamoja na wazee. Mko Mikenge.
None mwebwe mwakiriye gute bashiki banyu cyangwa se inshuti mwari mubana abaturanyi?
Cha muhimu tunapenda na wengine wakuye tuishi pamoja, wakuye kila siku ya ine mkuwe mnafika huku kabisa. Mwambie wenzenu wakuye kabisa, amani ni amani.
Aha, tungependa uongee Kinyamulenge. Sasa unasema kama wakuwa wanakuya tu siku ya ini, wakuwe wanakuya tu kulema ama warudie?
Hapana, warudie kabisa.
None mwabakiriye gute?
Turabashimiye cyane kuko baje kandi turanezerewe cyane. Bagenda babwire n'abandi bazoze tubane, baze batahe.
Jambo ndugu yangu.
Jambo sana muhariri.
Unaitwa nani kwa jina?
Kwa jina naitwa Chiza Zagabe, lakini kwa jina maarufu wananiita Mwanda.
Mwanda.
Ndio.
Aha, Mwanda, leo asubuhi ama unaishi wapi?
Kwa sasa naishi Kipupu, lakini awali ilikuwa niko hapa Mikenge.
Alafu kaenda kuishi Kipupu.
Ndio.
Unajisi kivipi sasa kufika Mikenge kwa pamoja na kabila ya Kinyamulenge, kwa pamoja na Wamshi na Wabembe? Sasa tunapenda kwanza tuseme hali unaisikiaje?
Kwa kweli naweza kujibia. Wakati kwanza mimi nilikuwa na mshangao kubwa sana. Niliwahi kukutanisha Wanyamulenge wanafika Kipupu. Hawakufika kwa risasi, hawakufika kwa nini, walifika kwa amani. Walitisha watu wakafanya meeting yao pale, tukaongea na wakasema shie kwanza tukasema batuletee batu yabo baleme kule, kisha na shie tuenzelema kwabo. Nyuma ya hapo tukasubiria watu siku ya pili kukuya kulema, hatukubaona. Lakini sisi sawa wachuruzi tulijidone pene tukaenda lema soko. Na hivi tulema bila tatizo yoyote ile, hata kutembea njiani hatukupata tatizo, ndani ya soko hamuna tatizo, na mpaka hivi tunatafuta kufunga vyombo tena, kila mtu aingie mahali penye anajisikia kulala.
Aha, kwa wale sasa wenye wakingali wana hofu la kupatikana kwa maeneo ambayo imedhibitiwa na Twirwaneho ama MRDP, unaweza waambia nini? Message tu kidogo.
Bo, message yenyewe naweza kuambia waniangalie mimi mwenyewe. Nikaacha kwenda huko maanake nilihofia. Kama siache bakuye nyuma yangu banifuate mie. Lakini sihofie mie, si yakuwa na hofu hata kidogo. Kama ni siku mbili, siku tatu, siku nne, wakiona mimi nahofia nao wahofia, lakini wanifuate mimi.
Sawa. Alafu sasa tungependa sasa upane ujumbe wa amani kwa watu wote.
Ndio.
Ile moyo yenye iko ndani mwako ambia na wengine watu.
Na watakia kwanza jeshi linalotulinda hapa amani. Wenyewe walitupatia njia ya kufika hapa amani. Kwa kuwa mimi nilitoka hapa ilikuwa ka siku ya sita, hii siku ya Mungu busubuhi, le 19 janvier, si, kama sisahau. Na mpaka hivi nilikuwa tena siafika pale, lakini leo nashangaa tena kufika hapa. Nilitembea kutoka hapa kusoko nikafika Musantre nikarudia bonema sans problème.
Aha. Neno moja tu kwa wakaaji wa Mikenge ambao wamekimbia hapa.
Wakaaji wa Mikenge wenyewe wanakimbia, wajipatie moyo wa kuishi pamoja na watu wengine. Jua hata na mimi rudia Mikenge. Na hivi niko Mikenge.
Asante sana, tunashukuru sana.
Na mimi nashukuru Hariri.
Asante.